Wadau wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO wameanza mikakati ya kuandaa na kufungua masoko mapya ya mazao matano. Meneja wa afya mimea amesema katika kutekeleza azma ya serikali ya kufungua masoko ya mazao matano huku yakilenga kuzifikia nchi 15.
Mimi naitwa Mbugumbili Katemani, ni meneja wa kitengo cha compliance, plant health compliance kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Hivi tuna mkakati wa kufungua masoko mapya mengine matano kwa mazao matano ambayo focus yake ni kwamba tunalenga nchi 15 kuweza kufikia mazao hayo. Mazao hayo ni pamoja na nanasi, pilipili manga na cloves. Cloves ni karafuu, pamoja na kokoa. Haya ni mazao ambayo tumewekea mkakati kwamba sasa tuweze kuyafikisha sehemu nyingine duniani ambako tulikuwa tuyapeleke. Sasa katika utaratibu wa standard za kimataifa ni kwamba ili uweze kufikia soko jipya lazima kwanza uandae kitu kinachoitwa pest list, yani uwe na orodha ya kitaifa ya visumbufu vilivyoko nchini kwako ambavyo vinaathiri zao hilo. Alafu baada ya kuandaa orodha hiyo, tunatakiwa tuandae kitu kinachoitwa a market access dossier. Hii
Meneja wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania kanda ya kaskazini anasema.
Mimi naitwa Gothard Samuel Mpawe. Tunapozungumzia afya ya mimea, manake huwezi kuzungumzia afya ya mimea bila kuhusianisha kipengele cha mbolea, na ndio maana tuko hapa ili kutoa mchango wetu kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea ili kuona namna gani hii afya ya mimea tunailinda ili kuongeza biashara ya uzalishaji wa mazao ya kilimo kitaifa, lakini pia hata kidunia. Tunahakikisha kwamba mbolea zote zinazoingizwa kutoka nje ya nchi zinaingia zikiwa zina ubora, na hilo ndio jukumu letu kubwa la msingi, lakini kuhakikisha sasa wale wazalishaji kama wa mbegu au wazalishaji wa mimea, basi sisi kama mamlaka tunahakikisha kwamba wanatumia ile mbolea iliyokuwa bora, na mwisho wa siku tutakuwa tumepata kama ni miche basi yenye afya njema.
Afisa biashara na viwanda ameeleza kuwa kutokana na changamoto ya wakulima kutokuwa na taarifa rasmi za masoko, sasa watahakikisha kuboresha katika eneo hilo.
Jina langu naitwa Andrea Antonia Senga, ni afisa biashara kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Sisi kama wizara tumejumuika pamoja na taasisi nyingine katika kuhakikisha tunachagiza biashara ya mazao ya kilimo hapa nchini. Hauwezi ukatenganisha afya ya mimea na biashara ya kimataifa. Kumekuwa kuna masoko mbalimbali ambayo serikali inafanya jitihada ya kuyatafuta, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ikionekana ni kwamba wakulima wengi wamekuwa hawana taarifa sahihi za masoko. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tutaenda kukizungumza leo ni katika kuboresha eneo hilo pia, ili kuweza kuhakikisha wakulima wanazalisha mazao ambayo yanakidhi vigezo vya kimataifa ili yaweze kuingia kwenye masoko hayo.
Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.